Wanne wa usalama wanauguza majeraha ya risasi baada ya kushambuliwa na washukiwa wa ujangili wakiwa kambini mwao Ijumaa usiku kwenye hifadhi ya wanyamapori Laikipia. Haya yakiarifiwa, viongozi kutoka Baringo wanataka operesheni kali ya usalama eneo la Mukutani, wakitaja kuwa limekuwa hatari kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya majangili. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa kamili.
Eneo la Laikipia limesalia kuwa eneo hatari kwa usalama kwa siku za hivi karibuni, kisa cha hivi punde kikiwa ni kushambuliwa kwa maafisa wanne wa vitengo mbalimbali vya usalama waliokuwa wakilinda doria kwenye hifadhi ya wanyamapori ya Laikipia. Wakifikishwa hospitalini Sipili ili kupokea matibabu, maafisa hao hata hivyo hawamo hatarini.
Those who were wounded, the wounds were cleaned and sutured, and those who had fractures, they were taken the necessary care, and one of them was referred for further management.
Inadaiwa washukiwa wa ujangili walitekeleza uhalifu huo mwendo wa saa 4 usiku, ikidaiwa wamekuwa mafichoni kwenye hifadhi ya Laikipia kwa muda mrefu sasa. Mmoja wa maafisa hawa akihamishwa kwenye hospitali ya rufaa kwa matibabu zaidi.
The injuries, one of them was wounded at the foot, the other one was wounded at the eye, and the other one was wounded at the hand. So this one had a fracture, which was referred for further management. The rest were cleaned, sutured, and they are here in ward, in Mill 5. And
Haya yanafuatia mashambulizi mengine ya majangili hao wanaodaiwa kujihami pakubwa na kulenga maafisa wa vitengo vya usalama wiki 2 zilizopita, ambapo afisa wa kitengo cha GSU alipoteza maisha.
So they are responding well. Yeah, very soon, maybe in 3 days' time, all of them will be okay.
Haya yakijiri kwingineko, viongozi Baringo Kusini, kaunti ya Baringo, sasa wanataka eneo la Mkutano kutangazwa kuwa eneo hatari ili operesheni ya usalama ifanyike kuwaondoa majangili ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi. Wakiongozwa na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren, viongozi hao wamesema tangu mwaka wa 2015 watu 100 wameuawa kwa kupigwa risasi na majangili eneo hilo, huku maelfu wakifurushwa makwao na kuanza kuishi kambini kama wakimbizi wa ndani kwa ndani.
We have lost a lot of people, we have lost a lot of animals, we have lost a lot of properties, and also we have lost a lot of institutions.
It's more than 100 or almost 200. We shall get the real facts because people are prepared to produce and give death certificates, burial certificates.
Haya yanajiri huku kamati ya usalama ya bunge la kitaifa ikitarajiwa kuzuru eneo hilo ili kutathmini hali kwa nia ya kupendekeza suluhu ya kudumu.
It has given the residents of our constituency very high hopes, and definitely we think a lasting solution is going to be found when the committee comes to the ground.
Tunaamini kwamba hii kukuja kwao itaweza kuleta suluhu ama solution kwa hii problem ambayo imetukabidhi kwa miaka 19.
Willy Dennis Njiru, TV47.